Kwa ajili ya kuona fulani karibu, sawa, tumkosoe, sio atengeneze vizuri tumsifie, karibu ili tumkosoe.
Mtazamaji wa chaneli yetu, najua sura unaiona kwenye skrini yako sio ngeni sana kwako. Unavyotazama unajua kabisa huyu unayeongea naye ni nani. Kwa ambaye bado hamjamjua ni nani, mzee, unaweza kujitambulisha kidogo?
Mimi kwa majina yangu ya kuzaliwa naitwa Edwin Frank Chalamanda, ila katika tasnia ya uigizaji wananiita Mang'anya, na kwa sasa hivi nimeongezeka lingine naitwa Mang'anya Simba, na wengi wanaijua kwa hapa nilipo Mzee Simba. Naam.
Hili jina kwanza la Mang'anya sio geni sana, ni jina maarufu. Limeanzia wapi?
Hili jina lina historia kidogo nilivyolipata. Nimelipata katika kundi moja inaitwa Pambazuko Plus, ilikuwa chini ya mwenyekiti wangu anaitwa Musa Ngalemwa almaarufu Kinyento. Ili kundi lilikuwa enzi hizo liko Mbagala maeneo ya Chalambe pale karibu na kituo cha polisi. Tulienda kambini huko Kimbiji kwa ajili ya kushuti series moja inaitwa Lucifer. Sasa unajua tukikaa kwenye makundi haya kama kambini kule, inafika kuna kipindi bwana tunasema utawala binafsi kwa ajili ya michezo mbalimbali. Kwa hiyo kuna siku nilienda uwanjani kucheza mpira, nilikuwa nacheza kama forward. Sasa katika kugombea gombea mpira na golikipa, yani golikipa alidaka mpira ukamtoka, afu mimi nikawa nipo karibu, akaenda kaulukia tena, mimi kwa nimeshafika katika wale mpira. Kwa ile katika purukushani za kugombea mpira naam, nika kama nimemnyang'anya. Sasa kuna mtoto mmoja pembeni akasema, yule kamnyang'anya golikipa. Yani alikuwa anataka aseme kamnyang'anya golikipa, lakini akachapia sasa kamnyang'anya golikipa. Sasa katibu wangu bwana Mohamed Ngogota almaarufu anaitwa bwana Gota akasikia akasema, wewe kwanza leo utakuwa Mang'anya. Kwa hiyo ikawa masiala Mang'anya Mang'anya, basi imekuwa ni hiyo nickname yani. Naam.
Kwenye sanaa una muda gani?
Sijui exactly,
Na umeanzia wapi?
Ni muda mrefu kwa kweli, sijajua exactly ni miaka mingapi, lakini naweza kusema zaidi ya miaka 10. Na sanaa yangu nilianzia Pambazuko Plus. Wale walikuwa wanapita, kuna kipindi wanatafuta wasanii, walikuwa nao bwana mmoja anaitwa Edwin Lombili, nadhani unamkumbuka. Wale waandika tu matangazo, bwana tunatafuta wasanii na wasiokuwa wasanii watakuja kufundishwa kwa huko. Kweli mimi niliona tangazo lile nikaenda. Lakini wafika pale walivyoniona kwa mara ya kwanza tu ya stejini, bwana fanya hivi na hivi, akasema wewe mzee mbona unaweza? Asio kipindi hiko nilikuwa kijana. Wewe kaka mbona unaweza? Kama mimi naweza. Au unaweza sana. Kweli wakanichukua, na kipindi hiko tulikuwa tunafanya live performance sana za majukwani yani. Kwa hiyo tukienda Sabasaba, tukienda sio wapi, yani viwanjani live performance, tulikuwa tujaanza bado masuala ya kushoot hizi za kwenye TV, za kwenye runinga. Basi tumeendaenda nao, nashukuru pale nilipata vitu vingi sana, sababu hapa nilipo naweza kuandika mashairi. Ilifika kipindi nikapitia nikawa nacheza ngoma za kienyeji. Ukiacha kuandika mashairi naweza hata kuandika story, japokuwa zinakuwa zina ubora, lakini wale majamaa wakiziona wanaziongezea ubora. Naweza kudirect, yani kupitia pale Pambazuko Plus nilijifunza vitu vingi sana kwa kweli. Naam.
Kuna changamoto gani ambazo ulipitia nazo hasa mwanzoni mwanzoni wakati unaanza? Na unasema ulianza ukiwa kijana, labda hakukuwa na changamoto kwamba, kwa sababu unajua sanaa inahitaji pesa, hata kwa mwigizaji tu wa kawaida anayeanza anahitaji awe angalau na mtaji kidogo, yani hela kidogo angalau ya kujikimu yeye. Wewe kwako haikuwa shida?
Ilikuwa shida kwa kweli. Kwanza ukiacha huku kwenye sanaa hata nyumbani. Maana wanasema unaenda kupoteza muda tu huko. Hamna lolote cha maana utakachokipata. Acha kufanya, maana ni mimi ni by profession ni dereva. Sasa unaacha kuendesha gari yako kwa muda mwafaka, unaenda kucheza cheza tu, utafanya utapata kitu gani? Lakini unajua kuna ile wanasema kuna kitu kipo ndani ya moyo yani. Kwa hiyo kweli hivyo hivyo huku nyumbani wanasema maneno yao sio hivi kimeenda kimerudi nini, lakini mimi nikawa nasema ngoja nikomae tu kwenye sanaa. Ninapopata muda kwenye gari siku moja siku ngapi nafanya kwenye gari. Lakini nikipata kule kwenye sanaa muda ndo kama vile mkienda labda Sabasaba mkionyesha, ukija na 2000 yako bwana leo nipata 1000 hii kidogo, hili minongono ikaanza kunyamaza nyamaza. Kwa hiyo umeenda ikafika kipindi bwana wewe ukiuliza bwana hela ya chumvi tu, yani ujiulize mara mbili hiyo shika. Bwana siku na nini kipanado, wewe shika. Kwa hiyo minongono ikaanza kupungua. Lakini changamoto zipo nyingi sana kwa kweli.
Umewahi kuwa labda mwigizaji wa kwenye TV channel?
Hapo.
Pambazuko tunajua waliendaga na Fataki ile ikawa TBC.
Naam, Pambazuko Plus ni kikundi. Fataki ni program ambayo iko ndani ya Pambazuko Plus. Na Fataki kwa mkataba alioingia ilikuwa inabeba watu sita tu. Na kama ulivyokuwa unaona alikuwa Kinyento ambaye alikuwa mwenyekiti, alikuwa Mohamed Ngogota, ndio kama Gota, alikuwa bwana Sultani Mbulukenge au maarufu Kijo, bwana Saidi Machenje, walikuwa nne, kuna dada alikuwa Sarafina na mwingine Zaibina, kwa hiyo wametimia sita. Kwa sasa tukawa hatuna namna, ila sisi wengine kwa vile tulikuwa tushajifundisha labda kutunga mashairi na nini, ikitokea bwana tunaomba msaada kitu fulani hapo, kweli unakaa unatunga mashairi unawapa, waenda kusoma. Kwa hiyo kwa kiasi fulani sio kikubwa sana mchango wangu pale wa kutunga mashairi na upo. Naam.
Okay. Ukiangalia changamoto hasa mwanzoni kwa unavyoanza kubalance kazi zako, wache udereva uje kwenye kuigiza. Unajua kuigiza haichukuliwi serious kama ni kazi serious sana. Labda ulikuwa unaikabili vipi?
Nilikuwa unapata wakati mgumu kwa kweli. Kwa sababu ukiangalia kazi za magari hususan hizi tunazoendesha sisi daladala, yani tajiri mwenye gari anapenda sana kuona dereva wake yupo kwenye gari muda wote. Kwa hiyo ikitokea siku mbili siku tatu hajakuona, basi wewe ukawa unaweza kuwa unahatarisha kazi yako, na inatokea hivyo. Lakini unasema yani unajua kuna ile kitu, kuna ile sema kuna passion fulani, kwa nini kumi nitafanikiwa? Nitafanikiwa. Kweli unaweza ukajikuta umekaa na gari mwezi tu umepokonywa ukapewa mwingine. Alafu mbaya zaidi yule ambaye unamwachia dai wake wewe ndo anaenda kusema maneno mabovu kwa bosi wako, anapewa yeye kazi.
Kabidhiwa mwenyewe.
Naam, ukifika kwa bosi hivi, wewe sio mfanya kazi bwana. Mwache mwanzo afanye kazi. Unahangaika pale, unasota kijiweni, mtu akija bana niendeshe elfu moja mbili, ndio hivyo tena, ukipata hela ya sabuni, hela ya unga, maisha yanaenda. Kwa hiyo kwa kweli ilikuwa kugawanya kazi ya magari na kazi ya sanaa ilikuwa ni kipindi kigumu sana, kwa sababu unasema nisipoenda kwenye sanaa mazoezini kuna vitu navikosa. Ndio inawezekana bwana labda mnaambia wiki ijayo kuna show sehemu fulani, wewe usipoenda upangwe katika show. Na ukisema nisipoenda kwenye gari mimi nitakula nini? Kwa hiyo sometimes kichwa kinauma hadi unakuwa, lakini mwisho unasema ngoja tu bana niende huko kwenye sanaa. Na nashukuru uvumilivu wangu umenipa kitu fulani, sababu kuna sehemu mbalimbali watu wameniona, wamenihitaji. Kama pale Pambazuko Plus kwenyewe tulicheza tamthilia fulani ambayo inaitwa Lucifer. Ilikuwa kazi nzuri sana, lakini kwa bahati mbaya huyu katibu wetu bwana Muhammad Ngogota sio alifanya mistake gani, ile series ikawa imepotea kwenye mashine. Lakini unajua msanii wa gafi moyo, tukapambana pambana, tukawa tunacheza single movies nini zinaenda zinauzwa. Na nakumbuka movie ya kwanza pale kuchezwa ilikuwa inaitwa Mzimu wa Kitui, ambayo ilikuwa ni utunzi wangu mimi. Nashukuru ilifanya vizuri kidogo sokoni. Tumecheza cheza movie nyingine, na ya mwisho kucheza kama walikuwa wanafuatilia, kuna series fulani ilikuwa inaruka Star TV, ilikuwa inaitwa Kumba Mazingara.
Kumba mazingira.
Naam. Hiyo nadhani imeisha mwaka jana mwishoni mwishoni. Ile nicheza mule, mimi nicheza kama mtawala ambaye kwa kijiji cha Kumba Mazingara. Mbona nilikuwa natumia jina la Abunaya. Kwa hiyo ile nimecheza mule na ikaenda YouTube na nashukuru kwenye nako ilifanya vizuri. Kwa hiyo kazi ya mwisho kufanya pale Pambazuko ni Kumba Mazingara ambayo ilikuwa ni series.
Wengi wanaofuatilia kazi za mitandaoni wamekujua kupitia channel ya Bhailam. Kwa Bhailam huko ndipo anza kuigiza huko ndo wamekujulia huko. Labda ilikuwaje mpaka ukatoka huko ulikokuwepo na kwenda kwa Bhailam?
Sio historia ndefu sana wala sio ngumu sana, kwa sababu labda sikueleza tu Bhailam pale Pambazuko Plus tulikuwa naye. Kwa hiyo nadhani hata yeye kidogo aliona uwezo wangu na kuuamini. Na hata alipotokea alipoambia bwana naomba uje kunisaidia kucheza scene mbili tatu katika series yake ya Wakewenza, sikumbishia kwa vile ndugu yangu wa siku nyingi. Kwa
Na kwa kipindi hicho ulikuwa unafanya nini?
kipindi hiko kwa vile kwa tulikuwa tushamaliza ile kazi, ilikuwa tu tumetulia kwanza tufanye chochote.
Ulikuwa nyumbani.
Nilikuwa tu niko nyumbani. Kwa hiyo alivyoniita mimi nikamwambia hakuna shida. Nikafanya naye tukashoot pale. Nadhani kutokana na mashabiki walivyonipokea, kwa bwana akapenda niendelee kufanya naye kazi. Na sikumkatalia. Kwa hiyo nimefanya naye kazi hiyo Wakewenza ambayo bado inaruka. Akanipa kazi nyingine husika mkubwa ambayo ameniulizia inaitwa Shemeji. Nashukuru akasema nimecheza vizuri. Kuna vipati vingine vingine vidogo sio kama ile Shagala Bagala, lakini kutokana na mambo ya imesimama hii ngoma ya mganga nao kuna mambo ambayo kwa nje ya uwezo nao imesimama.
Kuna vitu vingine vidogo vidogo, na sasa hivi nashukuru tena kanipa husika mwingine mzuri katika hii series mpya anaitwa My Love.
Sanaa yako umeanza kwa kujifunza tu hivyo unavyosema kwenye kundi la Pambazuko, au tayari ulikuwa unajua? Kwa sababu kwa uwezo unaoonyesha unaonyesha ni mzoefu sana, tofauti na historia yako unavyotupatia kwamba nimeanzia tu Pambazuko nikaje, lakini wewe unaonyesha uwezo mkubwa sana.
Nikiwa mkweli, mimi sanaa yangu nimeanzia Pambazuko Plus, tena chini ya mwenyekiti wangu Bwana Musa Ngalemwa almaarufu Kinyento. Yaani siwezi kusema kanifundisha mtu mwingine yote, mwanzo ni Musa Muhammad Ngalemwa. Yaani yeye ndo mwalimu wangu mimi wa A ya sanaa na hadi hapa nilipofikia.
Na wewe ulikuwa unajua kwamba unaweza kuigiza unavyotoka siku ya kwanza kwenda huko, au basi ni katika kutafuta maisha?
Hiyo katika kutafuta maisha. Sababu ngoja nikajaribu labda na mimi nitaonekana. Na hata hapo unavyoona leo watu wakiongea mzee Simba, lakini mimi mwenyewe najiona wa kawaida sana. Lakini nashangaa watu wanasema wewe mzee unajua, wewe mzee unajua. Lakini mimi mwenyewe najiona ni mtu mmoja wa kawaida sana ninavyocheza.
Kuna kuwaga na ugumu gani kwako wewe unapoigiza hasa hivi mnavyokuwa mmeandika script usome ufanye nini? Kwako ugumu huwa unakuwa sehemu gani?
Ugumu katika kuigiza inategemea na unayecheza naye. Sawa. Kama unaocheza naye yuko vizuri yani, mimi nadhani hata wewe kama uko vibaya kwa siku hiyo atakuchezesha utasonga. Lakini ikitokea siku hiyo uko vibaya alafu unaocheza naye naye hayuko sawa, hapo utapata wakati mgumu. Unaweza mkajikuta sini moja mnashuti hata lisali moja na wakati ni kitu cha dakika 15 tu.
Ulivyopewa kwa mara ya kwanza ndo kwamba nitakuwa ucheze shemeji, wewe ndo muhusika mkuu mwenye kwenye ile shemeji. Labda kwako ilikuwa ilikliki kitu gani hasa ukiangalia ile tatizo lilokuwa unawasilisha mle ndo tatizo ambalo lipo sana kwenye jamii yetu, japokuwa watu wanalifichaga tu chini chini, lakini lipo. Ulikuwa unajisikiaje wewe?
Nilipata wakati mgumu kwa kweli. Kwa sababu najua jamii inayotuangalia sisi wasanii wengi sana wanatafsiri yale unayoyacheza wewe ndivyo ulivyo. Umeona? Yaani kwamba huyu ndo yuko vile kweli. Kwa hiyo hata ilivyokuwa mtaani ukipita kwa na kumbe una shida hiyo, mbona watu waambii sisi tutakusaidia, sio ile kwamba bwana jamani ile ni maigizo tu, watu wanakuwa hawakuelewi. Kwa mfano hata katika hii series ya Wakewenza, watu wengi sasa, wewe mzee mchawi wewe. Haiwezekani, umemtia mwenzio kiziwi, si mwenzio kafanya hivi na hivi, wewe mchawi kweli. Kuna hadi mafans wapo na kusema nje wananicheki mtandaoni, bwana mzee kuna tatizo na hili, mimi napenda siwe baba yangu, wewe unisaidie matatizo kama. Sasa mtu ukimwambia bwana hapana, mimi naigiza tu, sipo hivyo. Sio kweli bwana. Unaona kabisa mtu anachanganyikiwa sio nini, yani anakuwa hakuelewi. Kwa hiyo kuna kipindi kutokana na yale ambayo naigiza katika hizi sinema zetu, watu wakikuangalia kule, yani wanakuchukulia wewe ndivyo tatizo lile unalo au hiyo ndio hali yako ya kawaida katika maisha yako ya kila siku.
Sanaa na ndumba, sanaa na uchawi. Unaelewaje hii kauli ya sanaa na uchawi? Maana tunasikia sana ya mambo ya.
Unajua wanasema mtu ukitaka kujua uondo wa ngoma uingie ucheze. Mimi nipo kwenye sanaa kama nilikwambia muda mrefu sana. Na binafsi toka nimeingia katika masuala ya sanaa sijawahi kushiriki wala kuona wala ambao wanafanya nao sanaa kama kuna mambo ya ndumba. Kwa mimi binafsi masuala ya ndumba katika sanaa siamini. Ni wewe mwenyewe tu unafanya nini. Basi. Hivi kweli mimi niseme nitumie uchawi, alafu kila ninapokaa bwana acheze sema A E I O U. Ukifika pale U A. Sio hivyo bwana, A E I O U. Ukifika nini umeniambiaje? Utacheza? Sio uchezi. Lakini nipo tu situmie uchawi. Bwana sema hapo baba kaenda shule. Baba kaenda shule, baba kaenda shule. Si nitapangwa, huyu ndo anajua. Lakini sasa katumia uchawi wako, alafu njoo kile unachoelekezwa usikifanya, tuone kama uchawi utafanya kazi.
Watu wanasema mnaosha nyota uonekane sana.
Hakuna.
Pendwe.
Hakuna. Mimi kwa kweli siamini katika hilo. Siamini katika hilo.
Sanaa ina hela kwa kiasi gani na mchango wako kwa maisha, kwamba unaweza ukaishi kwa kuitegemea kabisa mpaka umekubali kuachana na udereva ukaona ngoja nikomae na hii kitu?
Naweza kusema ya iko hivyo. Kutokana na ninachokipata kwa ndugu yangu Bhailam, kweli kinasongesha maisha yangu yanaenda. Yanaenda.
Na unaweza ukaacha ukarudi lakini kwenye udereva.
Ikifika kipindi nikitaka kurudi kule, Kwa sababu ni profession yangu na nimesomea na certificate zote. Nimesoma driving na ni basic driving na PSV. Kwa hiyo yani na certificate za yenyewe nimesoma kabisa. Sio za kununua, nimesoma na leseni ninayo.
Darasani kabisa.
Nimekaa kabisa darasani.
Nasoma alama za barabarani.
Naam, basic nimesoma hapa VETA Dar es Salaam, PSV nimesoma VETA Mtwara.
Bhailam mnasema ulikutana naye kwenye kundi lenu la Pambazuko. Mlipotezana kwa muda gani na labda mlikuwa na mawasiliano hapo mpaka kaja akasema huyu mtu anafaa? Wewe unaona kwa sababu yeye kwa kipindi hicho ninavyojua amejitafuta kwa muda mrefu sana, alikuwa anajitafuta. Ulikuwa unamuona vipi anaweza akawa na future hii ambayo leo hii angalau nyote basi tunasema kuna Pambazuko?
Tulipotezana kweli, lakini namshukuru kitu kimoja Bhailam. Na sidhani kama watu wengi wana mioyo na nafsi kama, sio kama namsifia, naongea kitu ambacho ni ukweli kabisa. Baada ya kupotezana, nasema naona aliona ubora wangu ule Pambazuko Plus, kwa sababu alikuwa ananiita katika kazi tofauti tofauti. Sawa. Kuna kipindi alikuwa Mkuranga na bwana mmoja tumeweza kumuita Mpemba. Walikuwa wanacheza filamu kule kama sita sio ngapi, akaniita. Bwana Mzee Mang'anya, nakuomba bwana, tunahitaji uwepo wako huku. Nikafikiria, nikaenda nikafanya naye kazi. Yaani sikumwangusha. Baada hapo tena wakatoka wakaja hapa maeneo ya Sabasaba hapa kule kule maeneo ya Mbagala, akaniita tena. Nikaenda nikafanya naye kazi. Kwa hiyo japokuwa tulipotezana kule Pambazuko Plus, lakini bado akawa anathamini mchango wangu katika kazi zake tofauti tofauti, na ndio maana hata aliponiita katika hili nikasema, ndugu yangu, ngoja nikafanya naye kazi. Na kazi zinaenda.
Kuna changamoto zimekuwepo nyingi sana hasa za watu yani kwamba sanaa inaonekana kama uhuni. Jamii yetu japokuwa ndio sasa hivi watu wanakuja wanaibuka baada ya kuona kuna watu katika sanaa wanafanikiwa, lakini bado hilo lipo. Labda shida ni nini? Shida ipo kwa wasanii, shida ipo kwa mashabiki?
Shida kubwa sana ipo kwa mashabiki, japokuwa wasanii inaweza ikawa kidogo sana. Unajua wasanii wanachukuliwa ule muonekano. Unajua kuna kazi nyingine inabidi msanii aonekane kavaa kama ukiangalia kazi yetu ya My Love. Sawa. Muonekano wa wasanii jinsi walivyovaa utasema wale wauni tu wale, hawana lolote, kavaaje vile. Lakini kumbe wanasahau kumbe yule mtu yupo kazini. Sawa. Ila jamii sasa inatupokea vibaya. Wale wauni tu, wenyewe kwa wenyewe wanatiana mimba tu kwa swing na nini, hawana faida yoyote. Unaona? Lakini waangalie kwanza sasa hivi kuna wasanii wangapi ambao wameolewa, wanaishi maisha yao mazuri, wanaenda vizuri tu, kazi zinaenda. Mtu ni mke wa mtu na kazi anafanya, ni mume wa mtu na sanaa anafanya vizuri. Kwa hiyo ni mapokeo tu kwa sasa hivi ya mashabiki. Japokuwa naweza kusema nyuma huko ilikuwa hivyo. Wasanii nao walikuwa wakifika kule, mimi si Mzee Mang'anya. Pale kama Sharifa yupo pale mazoezini, mimi siendi. Umeona eh? Kwamba alikuwa anaenda pale kwa kufuata kitu fulani, lakini sasa hivi wasanii wameamka, wanajua kwamba sanaa ni kazi ambayo inalipa vizuri, tena inawezekana kuliko hata kazi za ofisini.
Lakini labda sasa tukisema hivyo, labda shida ndio kwa mashabiki, lakini na wasanii nao kumekuwa na hizi tabia za wao wenyewe ambazo wanazidisplay. Achana na maisha kwamba ya kwenye sanaa pale ameigiza, haya maisha yao halisi, wakuja wana display vitu vya ajabu hivi. Ni nini inakuwaga?
Unajua kuna wasanii alafu kuna mastaa, watu maarufu wale. Sawa. Tukiongelea wasanii wao nawajua, kuna watu kama kina Mona Lisa ana skendo.
Hapana, skendo za Mona Lisa sisi.
Kuna watu kama kina Johari wana skendo. Kuna huyu nani mdada huyu mweusi anaitwa nani huyu? Anaitwa nani? Kuna mdada fulani mweusi hivi anaitwa nani? Nimesahau jina lake. Mdada fulani hivi nikikumbuka baadaye nitakwambia. Wale watu ambao wanajua misingi ya sanaa, wamesoma sanaa, hawana skendo. Lakini angalia, sio niwataje majina?
Usiwataje.
Unaona? Lakini kuna watu ambao sasa hivi kila siku mitandaoni wanasema wao, oh, katembea sio na fulani, katembea na Serengeti Boys, wanaigiza lakini wanasema wasanii ila ni mastaa. Yaani mtu yule si fulani, akija hapa akiweka sura yake maarufu nitauza. Na wale ndio wanachafua tasnia ya wasanii waonekane kuwa ni watu fulani wauni, lakini sio wasanii. Wale ni tunasema kuna wasanii na kuna wanasanaa na watu maarufu ambao wanachafua tasnia yetu. Wewe ukiangalia watu ambao wako kabisa katika industry wamesoma kabisa sanaa iko hivi kwa hivi kwa hivi, hawana skendo chafu chafu mtaani.
Labda producers hao ambao wanakuja wanaweka kwenye spotlight, unakuta mtu labda akapata umaarufu wake alilewa, Kafanya kituko fulani kapata umaarufu wake, mtu anakuja na mtemo, huyu bwana ni mwanasanaa, labda huyu ni mchekeshaji, huyu ni mwigizaji. Ni hao maproducer ndio wanaokosea au shida inakuwa wapi? Kwa sababu nakuta wapo waigizaji ambao wanaojua kabisa wanaweza kufanya kazi, watu wamesoma sanaa, watu wanaijua sanaa, lakini anakuja anachukua mtu kafanya kituko chake ametrend kwa sababu alilewa basi.
Kweli kabisa, hao ndo wanatuharibia producer. Yaani wanatuharibia tuonekane sisi wasanii ni wahuni. Kwa sababu wanajua hii, wanasema hii kiki ya trend, nikimchukua huyu akifanya kazi yangu watu watamfollow, wataangalia, sio wenyewe nitapata masubscriber kila kitu. Kwa kutumia umaarufu mchafu ambao kaupata. Maana kuna umaarufu mchafu, kuna umaarufu mzuri. Lakini sasa huu uchafu wote, maana tunasema sasa hivi Watanzania wengi tupo kwa ajili ya kuona fulani karibu. Sawa, tumkosoe. Sio atengeneze vizuri tumsifie, karibu ili tumkosoe. Kwa hiyo akishaharibu kasi fulani ule, huyo tukimweka picha yake pale kwenye cover, kila mtu atafollow, ata nini, atasubscribe, ataangalia. Kwa hiyo maproducer nao wanatuharibia.
Tunapomalizia hapa, labda una nini kingine cha kuambia mashabiki zako ambao hasa mitandaoni ambao wamekuja wamekupokea kwa nguvu kweli sasa?
Mimi mashabiki wangu cha kuambia kwanza niseme nawashukuru sana kwa kunikubali, nawapenda sana. Na nawapenda waamini kwamba bila wao mimi si lolote si chochote. Na waahidi tu kwamba hapa nilipo nafanya kazi na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitazidi kufanya kazi nzuri zaidi ambazo watazidi kuzipenda kupitia mimi na kwa director wangu Bwana Bhailam hapa.
Kama tumeacha ni kwa mara kwanza, tafadhali subscribe au kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.